Lakini leo unaona Waislamu wengi wanawaiga hao makufari, kile wanachofanya wao ndio sisi tunaona kwamba ni maendeleo. Kijana asiyekuwa Muislamu akivaa kipuli, kijana wa Kiislamu pia atavaa kipuli. Kijana asiyekuwa Muislamu akinyoa kama jogoo, kijana wa Kiislamu pia atanyoa kama jogoo. Mtoto wa kike wa kikafiri asiyekuwa Muislamu akitembea uchi, mtoto wa Kiislamu pia atatembea uchi. Kila wanachofanya wao tunaona haya ndio maendeleo. Kumbe maendeleo yote imo ndani ya dini ya Uislamu. Ndio unaona sisi Waislamu, ndugu zangu, tunamuomba Mwenyezi Mungu mara 17 katika swala za faradhi atuepushe na njia za hawa watu Wakristo na Mayahudi. Tunamwambia Mwenyezi Mungu katika swala za faradhi peke yake, swala za sunna itakuwa zaidi. Tunamwambia Mwenyezi Mungu ihdina sirata almustaqim, ewe Mwenyezi Mungu tuongoze katika njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha neema zako, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ndio tunataka njia zao, njia ya manabii, tuongoze katika njia ya manabii na wema waliotangulia. Kisha tunamwambia Mwenyezi Mungu tunakuomba usituongoze katika njia ya wale ambao umewakasirikia, ghairil maghdubi alaihim. Nani ambao Mwenyezi Mungu amewakasirikia ndugu zangu? Ha? Mayahudi. Mwenyezi Mungu amewakasirikia Mayahudi kwa sababu wanaua manabii, wanaikataa haki, wanafanya khiana, wanafanya dhulma katika ardhi. Mungu amewakasirikia hawa kama unavyoona katika nchi ya Palestina. Wala dhalin, wala usituongoze katika njia ya watu ambao wamepotea.